Karibu tena kwenye ulimwengu wa siasa, mtazamaji wangu. Hapa ni Double Updates na ni matumaini yangu kwamba unaendelea vizuri popote pale ulipo. Unajua, nimeona hapa watu wanamchokoza sana Waziri Joho. Kuna mwingine nimeona amecomment Joho Unga Limited, na najua unashangaa Double J unatusomea comment kwa kitu ambacho hatuoni. Sasa iko hivi, twende polepole. Tunawaitaga Twitter DCI. Ehe, hawa ni watu ambao waga wanafanya uchunguzi wao kwenye mitandao ya kijamii alafu wanatuwekea. Nazungumzia nini? Juzi mimi nilikuletea story hapa, na hii story waliitengeneza vizuri sana KTN News, na story hii hapa ilikuwa inahusu kijana fulani mwenye umri wa miaka 29 hivi. Yani KTN sio walipataje hizo details, lakini kijana fulani ambaye alikuwa na madawa ya kulevya aliingia kwenye uwanja wetu wa ndege pale, jamaa akapita hizo sehemu ambazo waga wanapiga search mabag, yani akapita, yani kote kote akapita mpaka akaingia kwenye ndege and zile CCTV cameras zilisaidia sana kuona namna ambavyo vitu vilikuwa vinaendelea pale. JKIA wakubwa wakimpitisha, anaingia na kibag chake na madawa ya kulevya anapita pita, mpaka mimi mwenyewe nikasema kweli hapa tuna kibarua kigumu sana kama Kenya, kama hivi ndo vitu serikali au viongozi wanaruhusu hata kwenye viwanja vya ndege. Basi bana, tuna bado tuna safari ndefu sana sisi kuja kupiga hatua kama taifa ambalo linajielewa na vitu vimenyooka kabisa, sio? So picha ya kwanza ni hii hapa. Hii picha ndo sasa ndo ilikuwa sasa kama mwanzo wa sinema. Kulikuwa na kama watu wawili, not even walikuwa kama watu wawili, walikuwa watu wawili. Huu mjomba ambaye unaona kabisa hiyo arrow inamuonyesha wa kwanza, then na wa pili kijana ambaye unaona kama ana kike fulani hivi, mara nyingi naiona tu kwa wale watu wa kwenda ma game park manini huko, sio inaitwaje jamani, hapo mtu utanisaidia. So hii ndo picha ya kwanza, unaingia pale entrance and huyu wa arrow ya kwanza ndo alikuwa anamsaidia, ni kama alikuwa anapiga simu, not even alikuwa kwenye hiyo kamera za CCTV, alionekana akipiga simu, nadhani alikuwa anapigia wakubwa pale na kushughulikia namna ambavyo huyu kijana ambaye ana madawa ya kulevya au madawa za kulevya angepita bila wasiwasi wote, kwa sababu kama angepigwa search ingepatikana na ingekuwa ni noma, ingekuwa ni vurugu fulani. Kwa hiyo sasa kitu ambacho kilitokea ni huyu jamaa ambaye mnamuona hapa arrow ya kwanza, kuna mwingine ambaye yuko kwenye line hapo nyuma, then kuna huyu ambaye yuko hapa mkono wako wa kushoto, left hand side, karibu na huyu polisi wa, si ni polisi wa traffic ama ndo polisi wa nini huyu. And akapiga simu akaorganize kila kitu, jamaa akaingia ndani and movie ikaendelea hivyo. So wakatafuta picha za huyu jamaa. Sasa huyu hii t-shirt yake sasa si ndo the same. Haya, sasa picha ya kwanza ni hii. Picha ya kwanza ni hii, jamaa fulani ambaye ana upara fulani. Jamaa inaonekana na connections za hatari huko. JKIA alikuwa anapiga simu 1 2 3, alafu akupoteza muda tu security mkubwa yule wa security akawa anampitisha yule kijana wake ambaye alikuwa amebeba dawa za kulevya. Sasa nikiscroll kidogo hivi utamuona pia sasa mjomba ako na Joho sasa. Mwana mwingine amesema Joho Unga Limited. Jamani mnamchokoza waziri. So hii ni picha ya pili ambayo ma online DCI wamepata. Huyu jamaa ambaye alikuwa anatengeneza njia pale kwenye uwanja wa ndege, mjomba yule wa madawa za kulevya yapite, ana Joho hapa. Haya, tena ikapatikana nyingine hapa. Jamaa sasa akakupigia hii inaitwaje ndugu zangu Waislamu? Hii inaitwaje hii ambayo amepiga huyu jamaa? Kakuvalia orange fulani nini, anaongea na boss Joho hapo. But hatujui wanaongea nini. Sasa walimwengu unajua hawachelewi kabisa ku connect dots, eh? So walimwengu wakaona hapa sasa kitu ambacho tutafanya ni to connect dots haraka haraka. Wakaona Joho inawezekana basi anafanya hii biashara ya unga unga, biashara ya madawa za kulevya. But let me tell you one thing about Joho. Unajua Joho hajawahi kupatikana eti kuna evidence kwamba ndo huyu jamaa anafanyaga biashara za madawa za kulevya. Lakini cha ajabu ni kwamba watu wengi sana wanaamini, hata ukiingia Mombasa, wengi wanaamini Joho waga anafanya biashara hiyo. Same na akina Sonko.
Umeelewa eh? Yeah, same na kina Sonko. And do you know the reason why? Unajua kuna watu ambao wana utajiri kiasi cha kwamba unakaga hivi chini unashangaa vipi. So hii watu walishajiwekeaga kwenye vichwa vyao kwamba yule Joho na mali hiyo na nini na anavokaa kijana kijana hela nyingi nini, sawa, familia yao pia inajiweza. Lakini vipi huyu atakuwa anafanya biashara za nini? Biashara za madawa za kulevya. Lakini hakunaga evidence ambayo mimi leo hii naweza nikakutolea na nikakwambia unajua muda fulani Joho ashai kupatikana na kitu fulani fulani, sijui madawa ya kulevya but watu wanaamini hivyo. Kwa hiyo yani mtu wa kwanza kabisa watu walifikiria alikuwa amehusika kwenye ile biashara ya kupitisha madawa ya kulevya airport alikuwa ni Joho, alafu wakatafuta tafuta mapicha za huyu mjomba ambaye alikuwa anatengeneza njia yule kijana wa madawa za kulevya apite. Wakaona huyu hapa tunatafuta picha zake na Joho na nini na vitu kama hivyo. Nataka pia niseme hivi, najua hii hapa itamsumbua Joho kidogo, but again sitaki kama kuegemea upande moja au nini, lakini haimaanishi kupiga picha na mtu ambaye ni mwizi na kufanya uwe mwizi, si ndio? But it's possible bado huyo mwizi kupiga picha na wewe na wewe ukakuwa mwizi. So ni both side. Wanaweza wakawa wamepiga picha haimaanishi ni mwizi. Wanaweza wakawa wako walipiga picha but kumbe wanafanya biashara. So you never know. Sema tu kweli ndo hatujapata, hatuwezi tukadhibitisha kama kweli huyu jamaa kupitia Joho ama Joho kupitia huyu jamaa alirahisisha yule kijana mwingine kupata nini? Kupata mwanya pale JKIA na akafanikiwa kuingia kwenye ndege. Lakini sasa ubaya alipofika huko Heathrow. Lakini mimi sijai kwenda Heathrow jamani. Hiyo inapatikana London huko, ni kiwanja cha ndege, si ndio? So alipofika huko wale walinzi wa pale nao unajua wachelewagi wale wakamkamata mara moja wakaingia ndani. But nataka tuongee, okay, natamani kujua airport namna ambavyo waliwapea KTN News hiyo video ya jamaa wa madawa ya kulevya akipita JKIA. Nakuja kudiscuss hiyo. But before that, hii ndo video ya mwisho kabisa tafadhalini. Yaani mimi siwezi nikazidisha hapa sasa. Project hii hapa ya Koyonzo Special School, and najua kuna mtu anashangaa Double J wewe unaongelelea nini? So hapa Double Updates waga na familia nzuri sana, Double Updates family ambao each and every month huwa tunashirikiana, tunakuja pamoja, tunachanga kidogo kidogo ambacho tumefanikiwa kupata, tunaingia mtaani straight kabisa mtaani. Tukifika mtaani tunawasaidia watoto yatima, tunawasaidia watoto walemavu. And this time round tulienda Koyonzo Special School. Tulikuwa na request nyingi sana. Kuna shule nyingi tu ambazo waga wanatutafuta, wanatupigia simu, tusaidieni, tumeona mkisaidia watu wengine na vitu kama so. Nilipiga hesabu nikaona Koyonzo kiukweli wanahitaji sana msaada, na nikasema this time round let's do something for them. And kwa mtu ambaye ataguswa kwa namna moja au nyingine, maamuzi na kuachia wewe mwenyewe utaamua ni kitu kipi utafanya. But video ndo hii hapa kupitia mwalimu wao anaelezea ni vitu gani hivyo ambavyo wanahitaji.
Team Double Updates. My name is Catherine Washiali, head teacher, Koyonzo Special School for the Visually Impaired. I want to take this time to sincerely appreciate the work that Team Double Updates is doing to support people living in difficult circumstances, especially the learners with disabilities. I have really seen what they do, and that's why I'm here today, at least to put some requests across. Here, I'm the head teacher of Koyonzo Special, and Koyonzo Special School is a young school, and it has so many challenges. Like, we don't have enough facilities, we have inadequate classrooms, our learners don't get food. The Ministry of Education gives us some support, capitation, but because it is not enough, that's why sometimes we usually ask for support from our potential donors. And I really want to appreciate the work that Team Double Updates is doing. Like, we don't have even a kitchen, like our learners here. Like here I'm having my four learners. I'm having Beverly Musundi. Beverly Musundi is a multiple handicapped child. She's blind. She's also physical impaired. She's also autistic.
And she's living positively. So every day we administer ARVs so that she gets on living with life. I also have Mombo here. Ravin Mombo is a total orphan boy. He's supported by a grandfather who is very old. The grandmother passed on. And these children, even the time of going home, they are never taken by their guardian. So sometimes we remain with them here at school. We get that maybe during holidays when these learners are taken, we take them back, because if we don't take them from home, they are not brought. The parents, the guardians do not have even money to bring them back to school. Like we have even just brought Mombo from home. Also have, Mombo is blind, Mombo is autistic, and Mombo is living, doesn't get food even at home. So I also have Samuel. Samuel here is autistic, he's blind, and they don't have speech. So I also have, I think you can say your name. What is your name? What is your name?
My name is Dan Bahati.
Dan Bahati. Dan Bahati is a total orphan boy. He's blind. He's also mentally retarded, so he's also under multiple class. So I really want to request that the team, our team double update, if they can come in for our aid, because we are having many challenges. Even the workers are not enough, because like these children, they need a one-to-one support. So we even don't have enough food. And you know, when they are not satisfied, they cry. Like you are seeing, you know, she only took 2 cups of tea. I know she needs more. She needs more, that's why she's hitting herself. So we will really appreciate if we can get support from the team of Double Updates. I thank you very much. Thank you very much. Have a blessed day. Thank you.
Nice one. Kwa hiyo kwa mtu yeyote ambaye atakuwa ameguswa kama nilivyosema mwanzoni, jamani, unaweza kufanya chochote ambacho unahisi ukifanya itakuwa sawa na wewe. Na mimi mara nyingi huwa nasema sio lazima utume pesa. Kama una sukari kilo moja mbili, una mafuta fulani ya kupika, una mchele hata kama ni kilo moja mbili tatu nne, una manguo fulani sehemu, yani chochote tu ambacho hawa watoto wanaweza wakapata na ikawashikilia sehemu. Wewe nipigie simu, nambari yangu nawekaga hapo kila siku, nipigie simu, nitafute mimi mwenyewe, nitakujia kama itakuwa ni sehemu karibu, si ndio? Mimi niko Nairobi, wewe niambie tu uko wapi, alafu tuone kama tutapatana nichukue hizo vitu. Lakini pia kwa ndugu zangu ambao wako mbali and wanatamani labda kushirikiana na sisi kwenye kusaidia watoto hawa, kupitia nambari yangu tunafanyaga challenge sometimes 50, sometimes 100, kwa sababu natakaga kila mtu bwana tusafiri naye. Kiukweli hii it's all about kujitolea, kwa sababu naelewa maisha sio rahisi, watu tunapitia mambo mengi sana magumu muda mwingine, na ukiona kama mtu anajitolea kabisa anatoa hata 10 ama 20, ndugu yangu, yani sio mimi, mara nyingi sio kitu kidogo kwangu. So mimi waga naamini kila mtu ambaye amechangia chochote ambacho umechangia ni muhimu na sichukuliagi kawaida kawaida. Ukituma, ukiwa na kitu chochote, nambari yangu ndio hiyo, just WhatsApp me or call me, nitaongea na wewe then tutaona tutafanyaje, si ndio? Then everything will be fine. Kesho ndo nawapa updates kwa sababu vitu vitakuwa vimewafikia, and kesho nitakuwa nimewapa update kuhusu namna mambo yalivyo, then yeah, tutasonga, tutaendelea tufanye project ya mwezi huu hapa, si ndio? Yeah, so kuhusu madawa ya kulevya, watu wengi wanafanya biashara hii hapa ya madawa ya kulevya. Sema it's illegal, yes, but again bado unapata watu wengi sana wanaifanya hii biashara, and biashara hii mara nyingi wengi wanaamini ni wanasiasa ndo wanaifanya, and kuna watu tayari ambao washawekwa kwenye Kundi fulani la watu ambao wanafanya biashara hizi hapa za madawa za kulevya, kwa sababu mpaka mtu unakuta anapenya huko airport na kwa rahisi yeye hata kusafirisha vitu, ndugu yangu, hata kwenye mabarabara hizi ambazo mnaziona hapa, lazima unakuwa mtu well connected na maafisa wa polisi, unaongea nao. Unaweza ukaenda pale airport ukaongea na mkubwa wa usalama pale, ukamwambia bana, mimi nina mzigo wangu nataka kupita, huu unaenda hata wapi, sio na nini na nini na vitu kama hivyo. So sio watu wadogo, sio mtu kama mimi. Mimi ni mtu mdogo sana ndugu yangu, mimi hata nikitoka hapa nikiingia pale wale maumbwa wa kunani kuangalia vitu vya watu, mabegi nini pale airport, wananusa tu hivi, mimi nimekamatwa. So unakutaga yani kama hawa ambao wako well connected, alafu ni wanasiasa maarufu, wana nafasi zao kwa serikali, wana uwezo wa kucontrol vitu vingi, waga inakuwa rahisi sana kwa upande wao. Simu moja mbili tatu, pap, jamaa ashatoka ashaenda. And kwa upande wao biashara inakuwaga nzuri sana. But again, kwa upande wako nadhani ni kwa nini Joho anawekwa kwenye sakata hili au anahusishwa na biashara hii hapa ya kuuza madawa ya kulevya? Mimi nishakwambia ni moja kati ya watu ambao wana umri mdogo, sio watu wazee, umri mdogo, lakini sema bwana, mali kama yote yani sawa. Historia yake pia inasema familia yao wako sawa na nini, watu walishajiwekeaga hivyo kwamba kupitia maport nini, vitu vinaingia vikitoka, sometimes airport na mambo kama hayo. But again hakunaga proof kwamba Joho anafanyaga hiyo biashara. Kama kungekuwa na proof au labda ashai kukamatwa nayo, ningewaambia kwamba imekuwa hivi, imekuwa hivi and alipatikana hapa na pale. Anyway, utaniachia maoni yako, but before nimalize, nina matangazo hapa kwa ndugu zangu ambao wako Washington DC. Washington DC Marekani. Ndugu yangu bwana, pale ukifika usikuwe na wasiwasi. Si una miss vibe la nyumbani? Si una miss vyakula, una miss vinywaji, una miss muziki, una vitu vya nyumbani unavimiss. Na ni Afrika Mashariki kwa ujumla, mpaka Tanzania ndugu zangu wote, Uganda, hamtaki ugali bwana, ugali brown hamtaki kabisa. Si mnataka nyinyi ambao mko Washington DC na sometimes mnapiga simu nyumbani bwana, tumewamiss na nini mtu mambo ya kusumbua mama yako huku akutumanishie sijui vitu, achana nayo sasa hivi. Serengeti Restaurant and Lounge inakupa mazingira ya nyumbani, unaenjoy vyakula vya nyumbani, unafanya nini ukiwa Washington DC Marekani na mitaa ambayo inaizunguka. Usikuwe unauliza uliza mambo mengi ndugu yangu. Ingia Serengeti Lounge and Restaurant, ukule, ushibe, uenjoy, udance na nini. Watoto pia wanaruhusiwa, usikuwe na wasiwasi. Hebu ona hii matangazo ndo tumalizie. Kwa ndugu zangu ambao wanaishi Marekani au hata wanaopanga kusafiri Marekani, Washington DC na mitaa iliyoizunguka, nina taarifa nzuri sana kwenu. Usihofu tena, maana Serengeti Restaurant and Lounge inakupa mazingira au environment nzuri sana ya nyumbani Kenya na Afrika Mashariki kwa ujumla. Hapa utapata vyakula na vinywaji vyote vya nyumbani Kenya. Kwa mfano, ugali nzuri na tamu ya nyumbani, mboga tofauti tofauti, samaki, nyama na vingine vingi unavyomiss kutoka nyumbani. Na usisahau mziki mtamu pia kutoka kwa wasanii wako pendwa wa nyumbani. Na cha ajabu ni kwamba bei yao ni nafuu sana. Fika uenjoy. Serengeti Restaurant and Lounge kwa wanaoulizia inapatikana 6210 Georgia Avenue, North West, Washington DC, Marekani au USA. Na kwa mengi zaidi piga simu nambari 240 549 5704, 240 549 5704. Na pia ni kurahisishie tu mambo, watembelee kwenye website yao ujionee mwenyewe mazuri wanayotengeneza, utafurahi sana. Link nimekuwekea kwenye comment section. Asanteni. Okay, sawa sawa, hiyo si imeisha hivyo, and naamini sasa tuko vizuri, tunaweza tukafanya nini? Tunaweza tukamalizia story hii hapa ya madawa ya kulevya. Mimi kitu ambacho naweza nikasema jamani, nikimalizia ni kwamba tuwe makini sana na vitu vingine. Juzi hapa nilikuwa nawaambia story ya wewe kuambia mama yako auze shamba akupe 500,000 ukalipie ukafanyiwe na mlango wa nyuma kuingia si KDF ama wapi. Jamani, Utakuja kutumwa Haiti, utakuja kutumwa Haiti ndugu yangu, ute huko kuna majambazi ambao hawacheki, utakuja kuuawa bure ndugu yangu. Una experience, hujafanya training, wewe una chochote. Yani wewe umepewa bunduki, bunduki yenyewe hata hujui kutumia. Ndio maana siku hizi unakuta mall, juzi juzi hapa mwaka sio 2000 na ngapi hapa tumevamiwa, tunachukua over 12 hours ndo tupate watu wanne au watano ndugu yangu. Kuna sehemu zingine sio za airport, mnaruhusu vitu vipite vipite ndugu yangu. Ha? Kuna watu siku hizi wanatembea na vitu kwa mwili bwana, unaweza ukawa umeruhusu mtu amepita, kumbe anaenda kulipua ndege, watu zaidi ya 200 wamefariki ndugu yangu. Yaani kuna sehemu zingine hata nashangaga. Heri hata mimi sometimes naonaga heri hata yule polisi ambaye anachukua 50 kuliko yani mtu ambaye anaingia ndege afu hajapigwa search yoyote, yani anapita tu yani kama mambo poa tu kama kawaida. Ndugu zangu bwana, mimi sometimes nakuwaga disappointed sana na nchi yangu. Mr. President, do something. Kuna vitu vingine bwana, msilete mchezo mchezo. Fanyeni hizi mchezo zingine hizi. Hizi zingine ambazo waga tunazicheza hizi, tuzicheze hizo. Mimi naamini kila kitu kitakaa sawa tu. Lakini kama tukiendelea kubehave hivyo ambavyo tuna behave, itakuwa ni noma kwa upande wetu. Anyways, niheshimu ni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments. Lakini kikubwa sana, kubwa zaidi, make sure una subscribe kwa ajili ya kuendelea kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati. Bye bye.